Hiyo ni dua maalum kwenye swala ya kuwaombea watoto Jafari Amiri na Hamidu Amiri kutoka familia moja waliofariki dunia kwa kupigwa na radi, ibada iliyofanyika nyumbani kwao ambapo ni wanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Malezi. Na hapa baba mkubwa ambaye ndio mlezi wa watoto hao anaelezea mkasa huo jinsi ilivyotokea.
Alikuwa mmoja yuko mkubwa ametoka nje anakinga maji kwenye bati, alafu mdogo yuko ndani. Lakini kilichotokea amesema sisi tumeona moto nyumba nzima, wale wa ndani walivyoona moto kule ndani kuja kuangalia, yule mmoja pale, walikuwa wengi ndani, mmoja kaanguka, yule wa kule nje naye kaanguka. Ndio sasa watu wakatokea. Sasa wengine walikuwa mashambani, ndio watu wanakimbia, wakija wanachukua wanapigiana simu.
Ndani ya wiki moja watu watatu wamefariki dunia katika matukio tofauti. Na hapa mbunge wa jimbo la Handeni mjini Ruben Kwagilwa aliyefika msibani hapo kutoa pole, anatoa neno kwa wananchi wa jimbo hilo kutokana na msiba huo.
Siku si nyingi waliingia tembo kule Kwediamba, wakapelekea mwenzetu mmoja kuuawa. Vile vile waliingia tembo huku kwetu Malezi na kwenyewe tukapata janga kama hilo. Na jana tumepata mtihani mwingine huu tulionao mbele yetu hapa. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana, pole sana wenzetu wa familia ya mzee Kilo hapa. Lakini niseme tu, sisi binadamu wote njia yetu ni hii ambayo wenzetu wametangulia.
Katika hali ya kusikitisha, kaimu afisa elimu msingi mji wa Handeni Fadhili Ngakola anasema wamepoteza wanafunzi ambao walishasajiliwa kati ya wanafunzi 79 kwa ajili ya kufanya mtihani wa darasa la 4.
Sina zaidi la kuongea isipokuwa ni kuwapa uvumilivu wazazi, walezi na wana malezi wote. Ni masikitiko makubwa sana. Hawa walikuwa wanafunzi wetu katika halmashauri yetu, ni miongoni wa wanafunzi 79 ambao wamesajiliwa kwa kufanya mtihani wao wa darasa la 4. Kwa hiyo tumeshushwa sana na tukio lililotokea.
Diwani kata ya Malezi Shabani Kitombo anasema ndani ya wiki moja watu watatu wamefariki dunia kwa wananchi mmoja kuuawa na tembo, huku watoto hao wakifariki kwa kupigwa na radi.
Wiki ile iliyopita kulikuwa na tukio la mnyama tembo ameua mtu, lakini pia kukawa na mtiririko wa matukio mengine. Kwa mfano kama leo tunatoka kuzika watoto wawili wa darasa la 4 shule ya msingi Malezi. Kwa hiyo kiuhalisia matukio yametokea, lakini yote kwa yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Nitoe wito kwa vyombo vya kiusalama. Tembo hizi mpaka sasa hivi bado hazijaondoka kwenye kata hii, zinazunguka huku na kule, kwa sababu wataalamu wa wanyamapori wapo, waje huku kwenye kata ya Malezi ili waweze kuangalia hawa tembo na ikiwezekana wawafukuze, ili wananchi wangu wa Malezi waweze kuwa na amani, warudi kwenye shughuli zao za kawaida za kila siku.
Baada ya nasaha hizo za viongozi wa dini, serikali na kisiasa, ilifuata dua kuelekea kwenye mazishi kama hali ilivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni.
Ni safari ya mwisho ya watoto wawili ambao wamekufa kwa kupigwa na radi hapa kata ya Malezi, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, ambapo mazishi haya viongozi mbalimbali wamejitokeza kuwasindikiza. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.